Katika session yetu ya pili ya press conference ya CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Horoya AC kutoka Guinea. Tunaye head coach kutoka Horoya, lakini pia tunaye team captain. Coach, karibu. Tunataka kufahamu kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba, maandalizi yenu yakoje kiufundi?
Et nous voudrions savoir, quand on va jouer avec l'équipe de Simba, quelles sont votre préparations pour le match?
Ben, sachant que c'est un match très important pour toutes les deux équipes, on s'est bien préparé après le match de Conakry et les deux matchs qu'on a eu à jouer contre Raja de Casablanca. Donc on est bien préparé pour affronter le match de demain, le Simba de Tanzanie.
He says that they have well prepared themselves, they have prepared themselves well for the coming match because they had a match in a Conakry, so they are ready for the match. Wanasema kwamba wamejitayarisha vizuri kwa ajili ya mechi hiyo kwa sababu tayari ishakuwa na pambano lingine huko Conakry kwa ajili ya maandalizi ya kuja kucheza na Simba. Kama kuna swali lolote.
Na Simba siku ya kesho, mkiwa wote mnahitaji matokeo ya alama tatu, kwa maana kama mtapata matokeo ya alama tatu mtajiwekea kwenye nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. The same kwa Simba, nao wakipata matokeo wanaenda kwenye hatua ya robo finali. Ni ngumu kiasi gani kucheza ugenini mkiwa kwenye hali kama hii ambayo mlionao sasa hivi ya kuhitaji zaidi matokeo kwenye mechi ambayo mpinzani wenu pia anahitaji matokeo kwa kiasi kikubwa pia?
Comme tous les matchs, ben, bon, les deux équipes, eux aussi ils ont besoin de 3 points, nous aussi on a besoin de 3 points. Bon, ça montre que l'importance et l'intensité qui nous attend demain. Et nous, on s'est préparé mentalement pour affronter le Simba, en respectant l'équipe, mais tout en sachant que nous aussi, on a besoin de ces 3 points et on est venu pour ça.
Anasema kwamba kama ilivyo kawaida timu zinapokutana mbili kwamba kila mmoja anakuwa na nia ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo na wao wamejitayarisha kwa ajili hiyo ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya Simba.
Kocha, natamani kukuuliza swali moja ambalo pengine inaweza kuwa ni msaada kwa sisi. Mechi ya kwanza mlicheza dhidi ya Simba Sports Conakry na mkaweza kupata matokeo, na mchezo wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa ambao umekuwa ni sehemu nzuri kweli kweli kwa Simba Sports. Vilabu vingi vimeweza kupata shida hapa. Nyie kama timu ya Horoya mmejiandaje kuhusiana na mchezo huu?
Pris des précautions, on ne peut pas aborder ce genre de match si important sans prendre des précautions. Nous sommes préparés à ça, on a préparé nos joueurs et mentalement et techniquement et physiquement pour affronter ce genre de match ici à l'extérieur. Donc, sachant que chaque match de Simba, ils sont à fond. Nous aussi, on est préparés à ça, on est préparés à les affronter demain.
Anasema kwamba wao wamejitayarisha vizuri kwa hilo kwa sababu wanajua Simba katika kila mechi inakuwa imejiandaa vizuri. Kwa hiyo hata wao wamejitayarisha kimwili na kiakili kuweza kupambana na kuweza kupata ushindi.